Vyeo vya Jeshi la Polisi Tanzania vimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni askari wa rank and file kama inavyoonekana hapa. Kundi la pili ni kundi la wakaguzi na kundi la tatu ni kundi la maafisa kama mpangilio unavyoonekana hapa. Askari anapotoka chuoni anakuwa hana cheo kabisa, na huyo tunamuita police constable. Kadri anavyokaa kazini, anapata uzoefu wa kazi na utendaji mzuri, anaongezwa cheo na kuwa koplo, ambacho cheo hichi hapa. Kazi za koplo ni kusimamia askari waliopo chini yake ambao ni police constable, ila pia kufata maelekezo anayopewa na viongozi wake. Tukitoka kwenye cheo cha koplo, cheo kinachofuatia ni cheo cha sergeant. Cheo hiki askari anapandishwa cheo kulingana na utendaji mzuri wa kazi au pia elimu alionayo. Cheo hichi kwa wakati mwingine askari mwenye cheo cha sergeant anaweza akawa ni mkuu wa kituo cha daraja C. Baada ya kutoka cheo cha sergeant, askari huyu anaweza akapandishwa cheo na kuwa staff sergeant, ambaye kwa kifupi staff sergeant majukumu yake ni kusimamia waliopo chini yake na kupanga utaratibu wa kazi wote ambao upo ndani ya jeshi la polisi, na anapokea maelekezo kutoka kwa viongozi na kuyashusha chini kwa askari waliopo chini yake. Baada ya kutoka cheo cha staff sergeant, kuna cheo kinachofuata cha sergeant major. Cheo hichi ni cha watu wachache. Hiki cheo tunaita cheo cha mteule. Hawa sergeant major wanapatikana katika kila wilaya, mkoa au katika vikosi. Na katika kila wilaya, mkoa au vikosi anakuwa ni mmoja tu. Kazi kubwa ya sergeant major ni kusimamia nidhamu za askari waliopo chini yake, ila pia kutekeleza maelekezo ya kazi yanayotoka kwa viongozi waliopo juu yake. Baada ya kuwa tumeona kundi la kwanza la askari wa rank and file, tunakuja kundi la pili la wakaguzi. Hao wakaguzi ni kiunganishi kati ya maafisa na askari wa rank and file. Hao wenyewe wanapatikana katikati. Katika kundi hili tunaona kuna mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi na mkaguzi kamili wa jeshi la polisi. Majukumu ya hawa wakaguzi yanafanana. Wakaguzi hawa wanaweza wakawa wakuu wa vituo, kituo C au kituo B. Ila pia majukumu mengine ya wakaguzi hawa ni kutekeleza maelekezo yanayotoka juu na kusimamia waliopo chini yao ambao ni askari wa rank and file hawa hapa. Kukagua, je, maelekezo yaliyotoka huku juu kwa viongozi yametekelezwa? Kazi zilizotoka huku juu kwa viongozi na mpangilio mzima wa jeshi la polisi yametekelezwa? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya majukumu ya jeshi, majukumu ya wakaguzi wa jeshi la polisi. Ila pia wanaweza wakawa na majukumu mengine ambayo wanaweza kuwa wamepangiwa na mkuu wa jeshi la polisi au viongozi walio juu yao. Tukitoka kwenye hili kundi la wakaguzi, kuna kundi la tatu ambalo ni kundi la maafisa. Kundi la maafisa linaanza na cheo cha mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi, au kwa Kiingereza tunaweza kumuita assistant superintendent. Mrakibu wa jeshi la polisi majukumu yake ni anaweza akawa mkuu wa kituo au akawa msaidizi wa upelelezi au vinginevyo, itategemea, anaweza akapangiwa majukumu mengine kulingana na sehemu husika alipo. Cheo kingine cha afisa kinachofuata ni cheo cha mrakibu wa polisi au tunamuita superintendent wa polisi. Huyu superintendent wa polisi anaweza akawa pia OCS wa kituo daraja A au pia akawa msaidizi wa mkuu wa upelelezi wa wilaya, au akapangiwa majukumu mengine kulingana na sehemu husika anayofanyia kazi. Baada ya cheo cha superintendent kuna cheo kingine kinachofuata cha mratibu mwandamizi wa polisi. Mratibu mwandamizi wa jeshi la polisi anaweza akawa mkuu wa upelelezi wa wilaya au akawa operation officer, itategemea na majukumu ambayo amepangiwa na mkuu wa jeshi la polisi. Hii majukumu ya kila afisa yanategemea na sehemu husika alipo, ila pia na kitengo ambacho amesomea, yani fani fulani. Ndio. Baada ya cheo hiki, cheo kinachofuata ni cheo cha senior superintendent wa polisi. Cheo kinachofuata ni kamishna msaidizi wa polisi. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ana majukumu mbalimbali. Kwa mfano, anaweza akawa afisa mnazimu au anaweza akawa RPC ambaye ni mkuu wa polisi mkoa, au akapangiwa majukumu mengine kulingana na mkuu wa jeshi la polisi atakavyoelekeza. Baada ya cheo cha msaidizi, kamishna msaidizi wa polisi, cheo kinachofuata ni Senior Assistant Commissioner of Police. Cheo hiki huyu tutamuita kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi. Majukumu anayoyafanya kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi ni pamoja na kuwa mkuu wa kikosi. Kwa mfano, anaweza kawa mkuu wa kikosi cha Bohari Kuu au kikosi cha ufundi au kikosi cha ujenzi au kikosi chochote kile, inategemea na mpangilio au maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi. Ila pia anaweza akawa afisa mnazimu, ila pia anaweza akawa mkuu wa polisi wa mkoa wa sehemu husika. Hiyo yote ni kulingana na maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi. Cheo kinachofuata ni cha naibu kamishna wa jeshi la polisi. Hawa ni wasaidizi wa makamishna, wanafanya kazi ndani ya kamisheni mbalimbali tulizonazo ndani ya jeshi la polisi. Baada ya cheo hiki kuna cheo kinachofuata cha kamishna wa polisi. Cheo hiki kina kamishne, katika cheo hiki kuna kamishni 8 za jeshi la polisi. Ndani ya jeshi la polisi kuna kamishni 8, na katika kila kamisheni kuna kamishna mmoja ambaye ndio msimamizi wa kamisheni hiyo. Hiki ndio cheo cha juu kabisa au cheo kikubwa ndani ya jeshi la polisi. Katika mtiririko wote nilioelezea hapa wa maafisa wakaguzi na askari wa rank and file ni cheo cha IGP, yani Inspector General of Police. Kwa madaraka ni mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Kwa kifupi tunamuita CPF, Chief of Police